Meneja wa star mziki Diamondplatinumz, hapa namzungumzia SALLAM SK, ameamua kufunguka kwa kumjibu bondia Karim Mandonga baada ya kuonyesha kutopokea ushauri wake kwa uzuri. Umeona bana, SALLAM SK amefunguka kuwa amekuwa akiona bondia huyo akimshambulia kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ushauri wake. So hivyo kama yupo tayari, aliomba tu waingie ulingoni wapigane, huku akidai kuwa kwa jinsi ambavyo anamuona Mandonga hata raundi ya 3 haiwezi kufikisha mzee wangu. Yes, umeona bana. So design ka Sallam amemwomba Mandonga pambano na mchallenge kwa pambano. So utakumbuka baada ya bondia Karim Mandonga kushinda pambano lake la nchini Kenya, ilikuwa ni Januari 14 mwaka 2023. SALLAM SK alimpa ushauri Mandonga kwamba asisindikizwe watu kwenye utajiri. Yes, sababu inaonekana kama hela ambazo washikaji wa mapromota wa Kenya ambazo walizipata ni nyingi sana kuliko ambazo Mandonga alilipo. So baada ya pambano lile, Mandonga alishauriwa na Sallam kwamba jitahidi huo unapata kile ambacho kinastahili, usisindikize watu kwenye utajiri. Umeona bana. So mara baada ya ushauri huo, bondia huyo alionekana kumzungumzia Sallam kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na ushauri ambao alimpa, lakini kama vile haitoshi, alienda mbele na kuanza kuzungumza maneno mengine ambayo design kama yalikuwa yanaonekana kama kumkosea heshima Sallam. So mara baada ya Sallam kusikia maneno yale ya Karim Mandonga, SALLAM SK aliweza kuandika, ushauri wangu ulikuwa sio mbaya kwa ajili yake, ila naona ananishambulia sana. Mie sina cha kujibu, kama yupo tayari tuingie ulingoni. Naingia mazoezi mwezi tu, hafikishi raundi ya 3. Naomba wadhamini wajitokeze waandae pambano, mie nipo tayari na kuja na ngumi inaitwa Daluso. Yes, naomba wadhamini wajitokeze waandae pambano, mie nipo tayari. Anasema nakuja na ngumi inaitwa Daluso, akiamka mnite mbwa, nimekaa pale. Hayo ni maneno ya SALLAM SK yakienda kwa ajili ya, yakienda direct kwa bondia Karim Mandonga. Yes, sure. So niambie comment yako, unafikiri kama likitokea pambano la SALLAM SK na Karim Mandonga, nani atamkalisha mwenzake? Kupitia YouTube channel comment section unaweza kunichana pale. Yes, kuwa wa kwanza. Fanya hivyo chap chap kupitia Bona TV. Mimi naitwa Once More, ilikuwa ni update za entertainment. So mpaka wakati mwingine, bye for now.